Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus, na kuletea habari zote za michezo na burudani inayokiki ndani na nje ya Tanzania. Tunakushukuru kwa support unaendelea kutuonyesha hadi kufikia hapa tulipo. Pia kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na kurasa hii ya Burudani Plus, basi nikukaribishe kusubscribe hapo chini maneno yaliyoandikwa neno subscribe, ili uwe wa kwanza kupata notification na habari zote ambazo zinapostiwa katika kurasa huu. Nikukumbushe kusubscribe hapo chini ya video hii kuna maneno hapo yameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu. Ukibonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele, basi hapo moja kwa moja utakuwa ushajiunga na familia kubwa kabisa ya mabingwa. Basi bila kupoteza muda nikupeleke moja kwa moja habari zilizofikia katika meza yetu hii ya Burudani Plus kuhusu sakata la Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, vurugu zilizotokea huko Libya. Maana rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika ametoa tamko kuhusu swala hilo. Rais wa CAF ameshangazwa sana na Simba na Al Ahly huko. Kabla hata ya barua ya malalamiko klabu ya Simba haijaanza kufanyiwa kazi, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika Patrice Motsepe ameagiza kufanyika uchunguzi dhidi ya vurugu walizofanyiwa wachezaji na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo nchini Libya Jumapili iliyopita. Kabla, wakati wa mechi na baada ya kumalizika kwa mechi la kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli nchini humo. Akizungumza nchini Kenya juzi, Motsepe